Tunarudia mu maandiko. Mungu akaambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa.
Ndiyo.
Mungu aliona kama source ya mtu, source ya baba, source ya mama ni mule munyumba yake.
Mjamaa.
Mule munyumba njo unaanzia kwanza, mule munyumba unatengeneza mambo ya nyumba. Zaidi ya yote tuwaziane mazuri. Siku moja tuingizane mbinguni. Siku moja tuingizane mbinguni. Baba, ingiza mama mbinguni. Uko na mtombokea tombokea ovyo ovyo. Na baba bengine biko leta baba duru we, kiwerewere wa mwanamke we. Acha vile papa. Tuingizane mbinguni baba.
Haleluya.
Mwalimu wa mwanamke ni mwanaume.
Ndiyo.
Mwanaume anafunzaka bibi yake kwa matendo mema.
Ndiyo.
Kwa matendo mema utanifunza juu unanijali.
Amen.
Na kadiri jinsi unavyonijali, maana yake uko unaniwazia mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuache kufichikana pesa nyumbani. Lakini pale tena mimi nageuza Kiswahili sawa mama mwinjilisti na mama kiongozi. Wewe baba, chunguza mama vizuri. Kama ulimwekesha pesa, leo anaziharibisha, kesho anaziharibisha, kesho yake anaziharibisha. Juba mama wengine mawazo huko mingi, aliona mama mwenzake anavala grand super.
Kumanguo tu.
Mawazo tu inamwaza na mimi nikiwa na mimi ningivala ile.
Kumanguo.
Hauiwe mwenzako alipata namna gani?
Ndiyo. Gani?
Hauiwe bwanake alifanya nini kusudi amuvalishe nayo. Huko mama wengine biko na vishakoshi vyao. Anatuka nikitoka nje batanipa quelque chose. Sote nda wazo mfanano ule mama. Eske unajenga wala unabomola?
Hapana, ukiuko pale unabomola njoo.
Kumbe Mungu atusaidie sana.
Ndiyo.
Mungu atusaidie. Mawazo tunayowaziana ndani ya nyumba iwe mawazo ya amani.
Ndiyo. Amen.
Tuko tunakuta hata mu mafamilia. Demai anakuwa adui ya bibi ya kaka. Iko na jamaa yake. Mimi naishuhudia na mimi niko na bademai. Niko nabo. Niko nabo. Eske kama maina yako alivala grand super yake alivala super, ni probleme yako maina?
Okay.
Haiko shida yako. Tusiwaziane vya mbaya.
Tusiwaziane mabaya.
Na niko na ushuhuda yangu mwenyewe.
Ndiyo.
Mimi napenda nishuhudie vyangu. Niliishi miaka na buadui na maina yangu. Ikafika wakati nikalungisha ndoa. Dema yangu akapinga kabisa. Iko na niwazia vyenye siko na vyenye sijue. Akakatalake siku ya kundoa ya mtoto wa kaka yake.
Ema.
Kisha jamaa katutia chini. Ayewe shangazi mzima unashindwa enda kundoa ya mtoto wa kaka yako.
Ya toka kaka. Ndiyo.
Akasema mi udema yangu mimi namchukiaka sana. Nikastuka. Bakamuuliza alifanya nini? Asa likatazaka bwana yake asinipe franga.
Kaka si bademai viko bademai na ba.
Erezma kaka alikuwaka. Kaka katetemeka. Kaka kasimama akamwambia hapana. Unasema bongo. Wakati ulinilombaka ndio siku kwangu na vya kukupatia. Nikavumilia nikashindwa.
Mawazo mabaya.
Ase niliwatu kama vile kisio kunipa makuta. Maana bibi yako ndio alikudanganya.
Bibi yako alikutana.
Sasa mawazo inakuumbia nini kuchukia mwenzako bila sababu?
Haleluya.
Lakini usishangale. Ule mama akamwambia tusameane.
Ndiyo.
Akasema mie siwezi msamehe.
Yo.
Mie nikamwambia mie mimi nakusamehe.
Ndiyo.
Lakini ashukuriwe Mungu. Sifa kwa Mungu. Leo tuko kwa amani na salama.
Amen.
Mawazo yangu ikaenda ikanihubiri ikasema acha nimsamehe.
Ndiyo.
Nikapita na msamehe.
Ndiyo.
Kadiri jinsi nilivyomsamehe, Mungu akashuka na Mungu akatupatanisha.
Haleluya. Ndiyo.
Leo niko mama kwake.
Ndiyo.
Hawezi fanya kitu bila kukuya kunifanya nini, kuniuliza.
Ndiyo. Mawa.
Tusameane. Mwenzako anaweza kukukosea hata katika kazi, hata katika huduma. Wewe waza tu, umutu mbona tulikuwa kana hivi? Eske haiko shetani mwanatuingilia?
Haleluya. Ndiyo.
Ujiumbie moyo wa kumsamehe.
Ndiyo.
Samehe. Mungu atusaidie sana. Na Mungu atubariki.
Haleluya. Amen.
Tutunzane ndani ya ndoa, tuingizane mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuingizane mbinguni. Kama nilikukosea, uniwazie mema, unisamehe. Ya zaidi ya yote kuja unionye. Unaniambia mama Munyekelwa, hii tabia haiko mzuri mama.
Ndiyo. Haleluya.
Ulifanya makosa mama. Na mimi ndatubu na mimi ndashuka.
Amen.
Bwana tusaidie jioni ya leo.
Amena.
Amena, amena. Mama, Mungu kweli akubariki.
Asante.
Kwa hii mafundisho yetu ambayo nasema kama mawazo ya moyo wa mwanadamu.
Ndio.
Mungu akasema se kama mimi sitashindana na mwanadamu juu mawazo yake inakuwa tu yenye aseme vya mubaya.
Ndio. Amen.
Kweli mama, ukilola kutana kama watu mingi anakuona gisi tu huko anaanza waza vya mingi, okay, peut-être ai njo mwene alishapata asalimia nake tena ananja kujivuna juu ye njo mwene iko na hivi na hivi. Kumbe okay, mtu akukuona mais unaanza kumwazia tu mabaya, unaanza kusema okay, peut-être alinizarau. Acha mawazo mabaya, kwani shetani anapitia katika mawazo ya mtu ili apate akaribishe undugu kati ya ndugu na ndugu. Mungu akubariki na uendelee kila siku unatufuata hapa ku Centre de la Parole Lumière du Monde kwenye kipindi yetu ya Usiku Njema, na utufuate ku Facebook, WhatsApp pia na TikTok. Mama, kweli ukituasema asante sana kwa siku ya leo.
Amen, amen.
kama hata Ukiweza hata kusalimia hata watu mbili au hata watu tatu, ndio, karibu.
Sawa sawa, namshukuru Mungu tena.
Ndio.
Kwa kweli kipindi ya Saa Moja na Bwana, nyote ninawasalimu.
Ndio.
Kwa sababu nimewaheshimu na nimewapenda sana. Mimi nasalimia pia Mama Chiba, nasalimia Papa Parole. Mungu awabariki. Amena.
Amen, amen. Au revoir, kwa siku nyingine tuonane hapa. Amen.
Asante.